Tuendelee kutamka swala la sensa.
Mheshimiwa Majaliwa ambaye pia ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa agizo hilo alipokuwa akiendesha kikao cha nne cha Kamati ya Kitaifa Sensa Watu na Makazi kilichofanyika ukumbi wa Hotel Verde Mtoni jijini Zanzibar. Amesema serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya nane ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeweka utaratibu wa kuweka wazi matumizi kwa lengo la kudhibiti matumizi katika serikali.
Sisitizo kwenye manunuzi ni pale ambako mnafanya estimates za ununuzi wa vifaa hivi, tusiweke kadirio la juu alafu tukaenda kwenye zabuni na kadirio hilo la juu. Na tunashauri sana wizara za elimu, mnapokwenda kununua hivyo vishikwambi simu janja, nendeni viwandani ili tupate punguzo la kutosha, alafu tuweze tupate kwa bei nzuri na vingi vya kutosha, itatusaidia pia huko mbele kwenye maeneo mengine.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa amesema ni vyema kwa matumizi ya vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya zoezi la sensa watu na makazi yafanywe kwa kufuata utaratibu ili kutumia fedha kwa mujibu wa sheria za manunuzi zilizopo nchini. Naye mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Kitaifa ya Sensa Watu na Makazi, Mheshimiwa Hamisi Imani Abdullah, ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, amezitaka wizara husika kuacha muhali katika kutoa nafasi za ajira na kueleza kuwa
Na niwaombe sana viongozi wa mamlaka zote zinazohusika kuondosha muhali kwenye eneo hili. Tayari tumeanza kupata salamu sio nzuri sana kwamba ule udugu unaanza kutaka kuchukua nafasi kwenye maeneo haya. Niwaonye sana, tusikubali kutumia udugu tukaharibikiwa na kazi yetu. Kazi hii ni ya taifa, na viongozi wakuu wanatuangalia sisi hapa, na Watanzania walio wengi wanatuangalia sisi.
Amesema serikali haitoridhia kuona baadhi ya watumishi wake kuvuruga zoezi hilo kwa maslahi binafsi, ambapo hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote atakayevuruga zoezi hilo.
Wasimamizi, acheni, fuateni utaratibu tulio usisitiza hapa, kwa sababu bila ya hivyo hatutafanikiwa. Hatuko tayari zoezi hili kuharibika kwa sababu tu ya maslahi machache ya watu wachache, mimi nasema ambao hawalitakii mema taifa letu.
Nao makamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 wamesema makarani watakaotumika kusimamia zoezi hilo watachukuliwa kwa mujibu wa maeneo yao ya makazi ili kuhakikisha zoezi hilo linakamilika kwa urahisi na kwa wakati uliopangwa.